Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, ukasikia kutoka kwa Mungu, ukasubiri au ukahakikisha unapata neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu, uwe na uhakika utayaona matokeo. Sasa kama unahitaji msaada wa Mungu kwenye uchumi wako, hakikisha una neno la Mungu juu ya uchumi. Kwenye ndoa, hakikisha una neno la Mungu juu ya ndoa. Kwenye afya, hakikisha una neno la Mungu juu ya afya, kwa sababu Mungu analiangalia neno ili aweze kulitimiza. Sasa ili Mungu aachilie upako, ili upako uliokuwa kwa Mungu uende ukafanye kazi, upako unatafuta Mungu amesema nini. Mungu akisema iwe nuru, upako unaenda kutengeneza nuru. Mungu akisema giza na nuru vijitenge, giza inajitenga na nuru inajitenga. Neno la Mungu linaachilia upako kuambia giza kaa huku, nuru kaa huku, maji panda juu, maji shuka chini. Na ndio maana kwa neno la Mungu bahari iligawanywa. Kwa nini? Kwa sababu kwa neno la Mungu nguvu ilishuka kutoka kwenye fimbo ya Musa ikagawanya bahari ya Shamu. Kwa neno la Mungu nguvu ya Mungu ikishuka itagawanya kila kitu kwenye maisha yako. Popote ulipo, Mungu amenituma kusema neno hili la Mungu kwako. Ninaachilia ile nguvu ya Mungu juu ya maisha yako kupitia neno lake. Neno la Mungu likawe mwili kwenye maisha yako, kama kwenye uchumi, kama kwenye afya, kwenye utumishi ulionao, kwenye kazi unayoifanya, kwenye kila kitu kinachokuhusu wewe kwenye maisha yako. Neno la Mungu likavuta upako katika hiyo shida, katika jina la Yesu, na ukapokea uzima. Neno la Mungu likavute nguvu ya Mungu katika hilo eneo na ukapokea uzima. Lile neno fresh word from the mouth of God. I speak as a prophet of God. I speak by the authority and power of my living God Jesus Christ. I decree and declare in your life the power of the word of God. Let it make a breakthrough in your life in Jesus' name. Ufunguliwa, kufunguliwa, uponyaji, uzima kutoka kwenye nguvu ya neno la Mungu. Hivi unavyonisikia, ninaachilia uzima kwenye maisha yako kupitia neno la Mungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuzidishie. Shalom. Nakupenda.
Sarkin salama, ninakaa.